Mazoloboza pakalusa katabaladisha nazantarabagadostaramasoprakada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lelo mazanta makarada gadaste leso kita balagadai lezokisha kanta manta raba kopra hazo sopranahanta rabaya, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo natamani tuombe, tufanye maombi, tufanye maombi, tufanye maombi, tufanye maombi katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja atakayesikia ujumbe huu. Jehova, jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunaleta mahitaji yetu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uinuliwe juu. Kaloza kanta manta raba kopa ladeste liso kita makadai laloza ntena maka saribrogosa manta rabaya lelosa ntena manta raga deste leso kita balagada kelosha keta maka soko shakata baladeshia ramaso ta manta raba kopa ladahazo sokita manta rabaya ezaliko sika mante la costa raba kota balagadesh, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninahitaji neema itokayo kwako katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Leloza ika santa mako la pasate la bagadush lantena masantena makaraba ya kompra dagazakate leloza kia konsta raba ya konko raba shantena magaradeste laloza ntena makarada badoste lepe sokita balagada laloza ntena makaraba hazoika sakata baladesh leliza kosha ntena manta raba konta balagadea radoste lepesia konsta ribigaza ikonsa balagadai, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Neema yako Bwana ikaendelee kujidhihirisha katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba juu ya amani ya mtumishi wako anayesikia ujumbe huu. Ninaomba amani juu ya maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikoza kashantena manta raba ya kopra dagazeke tebe peliblanda sonta makaraba ya konsta ribi gazoika santa makarade leloza ntema karaba ya konta balagadai. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. La losantena makarada badanste leso kita balagadeshia lantera bahazo sokota baraga deste leso kita baragadai lelonta baladesto robo shakita balagadoste lepia mahazo steribigada, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Neema yako Bwana ikaendelee kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunahitaji mkono wako na nguvu zako na baraka zako, e Jehova, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema yako tena ikaendelee kujidhihirisha katika maisha yetu, e Bwana, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ile vita ya kiroho inayoinuka kinyume na maisha yetu, tunakuja kinyume na kila roho zote za adui zinazoleta vita kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, neema yako, neema yako Jehova, kazoko shakata bagadesta ribigada pantena manso robo shakata balagade laloza ikasakata baladesto robo shantena magaradusia. Neema yako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leloza keta manta raba ya kompra dagazoki tabalagadeste ropai sakata makanto robo sopigai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nenda kaguse maisha ya kila mmoja atakayesikia maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Jehova, tunaomba neema yako ikaguse, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayepita kwenye changamoto ya mahusiano, Baba, nenda kamvushe kwa damu ya Yesu. Baba, neno lako linasema tumekukimbilia, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Tumaini langu Bwana naliweka kwako, e Jehova. Kanso sakata baganste leke zokita balagadesha randesto robo sopiganta makaraba ya konsta ribigazo, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunapoendelea na kipindi hiki cha maombi, e Bwana, Tunaomba nguvu zako zikatawale katika kipindi hiki, uweza wako na mamlaka yako vikaendelee kujidhihirisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. In Jesus name I pray. Amen. Oh, natamani nifundishe hichi kitu kwa muda mfupi kwamba katika mambo ambayo haupaswi kusahau ni maombi. Maombi yanaweza akabadilisha chochote. Ukiwa unajisikia kuomba, omba. Haujisikii kuomba, omba. Umevunjika moyo, omba. Uoni mlango wa kutokea, wewe omba. Kuna kipindi nakumbuka nimewahi kupita kwenye changamoto nzito sana, nikawa sielewi nafanyeje sasa kwenye mazingira ya design hii, lakini nikawa nasikia kuomba tu, kuomba, nikalazimisha maombi. Unajua kuna mazingira pia unaweza ukawa unatamani kuomba ila unashindwa. Ukiona umefika kwenye mazingira namna hiyo kwamba unatamani kuomba unashindwa, wewe yalazimishe maombi, kwa sababu hauwezi kuvuka bila maombi. Wewe omba. Hakuna hali ngumu ambayo haiwezi kubadilika kwenye maombi. Omba. Mambo hayaendi, omba. Maisha ni magumu, omba. Wewe endelea kuomba tu, endelea kuomba. Nakumbuka mwaka 2014 nilienda mlimani, nikaenda mlimani nikaweka mahitaji yangu 14 nikayaandika kwenye daftari. Nikatengeneza utaratibu wa kwamba yale mahitaji nikawa nayaandika kila siku. Likijibiwa mojawapo nalifuta, natikisha, nalifuta, yanabaki. Nikaendelea kuwa nayaandika yale mahitaji. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2016 nikawa limebaki moja kwenye yale mahitaji 14. Wakati ninayaweka yale mahitaji, nilikuwa naona ni mlima mzito sana ambao sielewi kwamba nafanyeje. Kwenye mazingira niliyokuwa naishi, hata ukimweleza mtu kwamba naombea hiki, anaweza kwanza na kuuliza we hauna connection, hichi hautakipata kwa sababu hauna connection. Ujue hata kwenye kazi hii ya kumtumikia Mungu inahitaji connection. Kuna watu wanatoka mapema kwa sababu wana connection, wanajuana na watu. Lakini tulikuwepo sisi ambao hatukuwa na connection. Connection yetu ni Yesu. Maana yake inabidi ukae vizuri na Yesu ili akutoe yeye mwenyewe kwa majira na nyakati zake. Kama ni nguvu za Mungu atakupa yeye. Kama ni kukupa kibali madhabahuni atakupa yeye. Sasa wewe unahitaji maombi mengi zaidi ukiwa wa design hiyo. Ukiwa mtu wa design hiyo, wewe unahitaji maombi mengi zaidi. Kana zungumza hapa, kuna mtu ana maisha yake ni naye mwenyewe hayaelewi. Kila kitu anachokifanya hakifanikiwi. Usijifananishe na wenzako, wewe endelea kuomba. Omba, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba na usiku. Maombi iwe ni chakula cha kwako. Yaani utamaduni wako uwe maombi. Nisikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Billy Graham. Ni mwinjilisti mkubwa sana. Alikuwa anaishi katika nchi ya Marekani. Kafanya huduma ambayo ilikuwa na impact kubwa, madhara, matokeo makubwa sana hapa duniani. Siku moja akawa anahojiwa na waandishi wa habari, anaulizwa, tupe siri ya mafanikio ya huduma yako. Billy Graham akasema, nina siri tatu. I have three secrets to my success in ministry. Maana yake kwenye huduma yake yeye ili afanikiwe alikuwa na siri tatu. Wakamuuliza siri ya kwanza, the first secret, akasema the first secret is prayer. Akasema ni maombi. Wakashukuru, wakasema maombi wanayafahamu. Wanataka siri ya pili. Siri ya pili wakamuuliza, akamwambia siri ya pili ni maombi. Akasema imebaki sasa siri moja, tupe na siri hiyo ya mwisho ambayo unasema una siri tatu.
zilizokufanya ufanikiwe? Akasema na siri ya mwisho kabisa ni maombi. Kwa hiyo maana yake nini? Yeye alifika hapo kwa sababu the way alivyokuwa naomba. Can you imagine Yesu alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Maanake ana uungu ndani yake. Lakini alikuwa anaomba. Sometime anaacha mkutano, akajitenga na makutano, akaenda kuomba, akakesha mlimani anaomba. Sasa kama Yesu ametoka mbinguni alafu anafanya maombi, itakuwa wewe unaishi Dar es Salaam, wewe unaishi Dodoma, wewe unaishi Mwanza, ambao umezaliwa Mwanza, umezaliwa Iringa, umezaliwa Mbeya, umezaliwa Kenya, umezaliwa Nairobi, umezaliwa Kampala, wewe unayenisikiliza, umezaliwa Kongo, omba. Hatuna namna nyingine zaidi ya kumshinda shetani zaidi ya maombi. Kuna mambo hayaendi mpaka uombe. Na napenda sana maombi ya kuombewa, ni mazuri, lakini huwa inafika kipindi Mungu anahitaji maombi ya kwako mwenyewe. Kaloza kata bagadusa. Maanake inafika kipindi unajifunga mkanda, unasema liwalo na liwe. Unasema kama Esther. Esther alisema hivi, nitafunga maombi kwa muda wa siku 3, hatutakula wala kunywa, na nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu, nikiangamia na niangamie. Maana yake ameizila nafsi yake, ameikataa nafsi yake. Na mtu wa namna hii huyu anafanikiwa. Mazoko shakata bagadosa ribihade. Kuna watu wanaweza wakawa wanasema siri nyingi za mafanikio ya huduma, lakini au kwenye mafanikio yoyote ya kimungu ambayo mtu anayepata mafanikio ya kimungu ni mwombaji. Labda mafanikio ya upande wa pili. Ukikuta mtu anakueleza kinyume na maombi, huyu mtu ana namna nyingine ambayo sio ya kimungu. Namna ambayo sio ya kimungu ndio inaweza ikakufanikisha bila maombi. Lakini namna ya kimungu utahitaji kuomba. Nisomee Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Pelama zokata bagaduza rika doshia kasanta balagadishia. Maombi. Maombi asubuhi, maombi mchana, maombi jioni.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Wathesalonike wa kwanza.
Ndiyo.
Takuwekea ile Biblia nyingine hiyo haisachi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Ndiyo.
Ombeni bila kukoma.
Ndiyo.
Kwa nini anasema ombeni bila kukoma? Anasema ombeni bila kukoma kwa sababu maombi huwa yanakatisha tamaa. Ukianza kuomba alafu jambo halibadiliki, unavunjika moyo. Waombaji wengi huwa wanaanza na spidi kubwa, Baba katika jina la Yesu, lakini akienda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa mfano binti anaomba apate mchumba, akaomba miaka 5 sana, anavunjika moyo. Akishavunjika moyo, na dalili ya kwamba amevunjika moyo, anaacha maombi, au ikiwezekana anapunguza ile stamina ya maombi aliyokuwa nayo. Anaweza akafika tu akasema, Baba nakushukuru, kama kawaida Baba unalikumbuka hitaji langu. Omba. Na neno hapo linasema ombeni bila kukoma. Omba bila kukoma. Omba bila kukoma.
Amen.
Ukiwa umelala hausikii kabisa msukumo wa maombi, wewe omba.
Amen.
Orodhesha mahitaji yako, mkumbushe Mungu kila siku. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa kwa nini unamkumbusha Mungu? Kwani Mungu huwa anasahau? Mungu hasahau. Lakini ameweka kanuni na mambo yake yana kanuni.
Amen.
Unahitaji nguvu za Mungu, omba. Unahitaji Mungu afungue uchumi, omba. Unapita kwenye changamoto, Unajua watu wengi wanaopita kwenye changamoto huwa hawaombi kwa sababu wana watu wa kuwalaumu. Anasema asingekuwa mjomba kukataa kunisomesha, mimi nisingekuwa napitia kwenye changamoto hizi. Haya, yeye nani alimsaidia? Mbona amefika hapo? Mungu aliyemsaidia atakusaidia na wewe. Kama wakikataa kukusaidia, sikiliza, wanakutengenezea stamina, wanakutengenezea nguvu ili kusudi wewe uje uwe msaada wa wale watu. Na hakuna mtu ambaye anafanyika kuwa msaada mkubwa kwa watu wengine kama hajapita kwenye mapito. Yakubali hayo mapito, endelea mbele, songa mbele, omba asubuhi, omba mchana, omba na jioni. Ndoa haieleweki, omba. Omba. Ushauri wa marafiki hausaidii. Unajua sometimes mtu anayekushauri unaweza ukakuta yeye ndo anapita kwenye changamoto kubwa kuliko wewe ya kwako. Ila anajifanya anayajua mambo yako, anajifanya na kushauri. Wewe omba. Ndoa haieleweki, omba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Yaani wewe omba tu. Alafu sasa shetani huwa anafanya hivi. Ukiwa unafanya maombi ya mwendelezo, kwa sababu maombi ya mwendelezo huwa yanachosha. Shetani huwa anafanya hivi. Kwa mfano unaombea mtu abadilike. Ukitoka kwenye maombi unamkuta yule mtu ni mbaya zaidi. Kama unamwombea labda kama ni mama anaombea mume wake abadilike. Akitoka kule kwenye maombi anakuta yule jamaa anamwambia anampiga na mkwala, anamwambia kuanzia leo sitaki tena kukuona hata huko kwenye kanisa lako, maombi ombi hapa siyataki nyumbani kwangu, au ubebe vitu vyako ondoke. Ukiona umetoka kwenye maombi alafu wale watu uliokuwa unawaombea wanakuinukia, ujue Mungu ameshayasikia yale maombi. Shetani anajaribu kukukatisha tamaa ili utamke maneno ya kukata tamaa. Wewe usitamke maneno ya kukata tamaa, shikilia uzi ule ule, maombi. Natamani kuona watu ambao wamejaa imani, ni watu wenye imani yao, watu ambao hawavunjwi moyo na kitu chochote. Mazoko shakata bagadosa liplahaza pelama zonta manta raba kola bahazete. Kwa hiyo napenda sana kuombea watu wanaojaribiwa kwenye mahusiano. Napenda kuombea watu wanaojaribiwa kwenye mahusiano, manake amemaliza muda mrefu hajapata mme, hajapata mke. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia hali hiyo. Sio kama unanielewa. Mimi mdogo wangu wa kunifuata mara ya 1, 2, 3. Wa kunifuata mara ya 3 mpaka anafikisha watoto wawili, mimi sina mke. Mmenielewa sasa? Ukienda kuchumbia hapa, mara Mungu anakuambia sio yeye. Mara sijui ukienda sijui ukaanzisha uchumba huu, mara unakuta tena unaona mara Mungu anakuambia sio, I say. Mara tena unaona huyu labda kwamba huyu tutaendana, mara unashangaa mwenzako anabadilika ghafla, mambo yanakuwa mengi. Sasa basi nikaamua kufanya maombi ya design hii. Nikamwambia Mungu, kwa sababu nakutumikia, acha mimi nidili na huduma yako. Ukiona vema, siku ukiona vema utaleta mke. Kwamba hili tufanye sidio, nalikabidhi kwako. Alafu mimi nadili na huduma yako, nifanye kazi usiku na mchana. Alafu muda ukishafika ukiona vema utaleta mke. Nimesema hilo neno mwaka mmoja baadaye nikaota ndoto. Tena hii sijui niseme ilikuwa ni maono, kwa sababu nimemaliza kuomba usiku, naombea vitu vingine tu. Pale pale nikapata usingizi wa ghafla. Ile napata usingizi wa ghafla, nasikia sauti inaniambia hakika nakupa mke, hakika nakupa mke. Zikaanza na kutajwa zile sifa. Baadaye naambiwa maono haya hayatakawia. Nikazinduka. Nikaamka nikaandika, maana nilikuwa na daftari kubwa la kuandika maono. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 17. Mwezi wa 7 mwaka uliofuata uchumba ukaanza.
Mimi nikaandika, si amesema Bwana, maombi yanaendelea kama kawaida, lakini nimemwachia Mungu. Uchumba ukaanza mwezi wa 7, mwezi wa 11 tukafunga ndoa. Lakini nakuja kuingia kwenye ndoa, mdogo wangu wa kunifuata mara ya tatu ana watoto wawili. Kama unanielewa?
Ndio.
Kote huko, na kuna ushuhuda mmoja wa pasta mmoja ulinijenga. Na yeye alikuwa akitafuta mke inashindikana, akitafuta mke inashindikana. Sasa alikuwa rafiki yangu, akaniambia yeye aliweka nadhiri, akasema hivi ataenda atafanya kazi ya Mungu, Mungu akiona vema atampa mke. Kaenda akafungua kanisa, akafanya kazi ya Mungu, kanisa likafikia mpaka waumini 80. Baadaye sasa Mungu akaja akampa mke. Na unajua yeye akafanyiwa na muujiza. Hata mahali aliletewa na mtu asiyemjua. Wameelewana mahali, yeye pastor hata hakuwa hata na mahali. Baadaye akaandika barua kwenda kwa Bwana Yesu kwamba yahusu kulipiwa mahali. Mimi fulani bini fulani. Unajua mambo ya imani sometimes yanafanyika kama utani. Mimi fulani bini fulani, akaeleza maelezo yake, baadaye akaiweka mezani. Manake anamkabidhi Yesu barua ya kuomba kulipiwa mahali. Katuma wazee wakaenda wakaelewana mahali. Kwa miaka ile akawa anadaiwa 400,000 tu, lakini maisha yake yeye mwenyewe ni 400,000. Hana manake. Tunajua tena mchungaji akiwa anaanza kanisa changa, mambo yanakuwa ni mengi kuliko kawaida. Kwa sababu kanisa likiwa changa linamtegemea yeye huyo huyo mchungaji. Viti anunue yeye, kama kuna umeme ataweka yeye, kila kitu ataweka yeye. Ndio maana kuna watu wanasema hivi, nitaanzisha kanisa nipige pesa. Hebu nenda kalianzishe uone. Kalianzishe uone kama kuna kupiga pesa hapo. Kanisa huwa ni wito. Kama mtu akiingia huko hajaitwa atakimbia mara moja, yani tena atakimbia faster mno. Basi bana, zikabaki siku 2 akatoe mahali. Wao walikuwa naishi Mwanza. Mama mkwe wake akasafiri kutoka Bukoba kuja Mwanza. Kuja sasa kuja kupokea ile mahali. Kabisa sasa mpaka mchumba wake anamuuliza, wewe hivi lakini unaitoa wapi lakini? Anasema mimi nitaipata tu. Yesu atanipa. Anasema nitaipata, Yesu atanipa. Akiwa amekata tamaa sasa, yani zimebaki siku 2. Akasikia sauti, mvua inanyesha. Toka hapo ulipo. Yeye alikuwa anakaa Mwanza maeneo ya Ilemela. Sasa kutoka pale Ilemela pale kipanda kule juu juu kama unaenda ziwani, kuna sauti, kuna